Ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2023. Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu moja kwa moja kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele kabisa cha JAHARA. JAHARA sehemu ya kwanza, na leo tunazungumzia mada hapa ya miaka 30 ya TGNP na tapo la ukombozi wa wanawake. Na katika kuzungumzia hili nipo na mgeni hapa Flora Ndaba ambaye ataelezea kiundani zaidi kuhusiana na mada yetu. Flora Ndaba, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuona hapa.
Nashukuru kukuona nawe.
Sawa, pasina shaka moja kwa moja tuanze mjadala wetu siku ya leo. Tunaangazia miaka 30 ya TGNP. Tunapozungumzia TGNP, nini tunakuwa tunakimaanisha?
Okay, asante. TGNP au kwa kirefu Mtandao wa Jinsia Tanzania ni asasi ya kiraia ambayo inajishughulisha na masuala ya utetezi wa haki, masuala ya kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia, kuhakikisha kwamba kuna wanawake wanapata fursa sawa pamoja na wanaume, lakini ulinzi wa wanawake na watoto kwenye jamii na kutengeneza tu jamii yenye usawa, kwa sababu kila mtu anayo haki ya kuishi na kuishi akiwa na amani na furaha. Kwa hiyo sisi kazi zetu zote au nyingi zinalenga kwenye kuhakikisha kwamba kuna fursa sawa kwa ajili ya wanawake, lakini pia ushiriki na ushirikishaji wa wanawake katika ngazi tofauti za maamuzi, na mwisho wa siku kusukuma hilo gurudumu la ukombozi wa mwanamke kimapinduzi.
Sawa, shukrani sana. Kuna neno tapo. Mtazamaji angependa kujua tapo ina maana gani?
Okay, tapo ni neno la Kiswahili lenye maana ya vuguvugu. Kwa hiyo popote hata hapa mkianzisha vuguvugu mmeanzisha tapo lenu. Lakini hilo tapo lazima liwe limebeba ajenda. Ili tuite ni tapo, ni vuguvugu ambayo sio vuguvugu tupu, vuguvugu lenye ajenda. Kwa hiyo ukiwa na vuguvugu na ajenda umeiweka mezani, basi tunasema hiyo jumuiya imeunda tapo lake na inaendesha tapo lake. Kwa hiyo lazima kuwe na vuguvugu, na vuguvugu linahusisha watu, sio nguvu ya mtu mmoja, nguvu ya watu wengi, lazima, lakini pia lazima kuwe na ajenda mezani ambayo inawafanya nyie mkutane, mfanye hilo vuguvugu lenu.
Sawa, na maandalizi mpaka sasa yako vipi kuelekea tamasha hili?
No? Kwanza nipende kuweka wazi furaha yangu kubwa ya kuwa na tamasha hili la jinsia. Ni tamasha la 15, lakini pia ni tamasha ambalo limefika katika wakati Mtandao wa Jinsia Tanzania unasherehekea miaka yake 30 toka kuanzishwa kwake, lakini kuna mabadiliko mengi ambayo tumeyaona ambayo yamefanyika kufikia tamasha hili. Tamasha letu la mwisho kabla ya Uviko 19 ilikuwa ni 2019. Wakati ule hata kiongozi wetu alikuwa sio jinsi hii kama nilipo mimi. Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu vingi vya kusherehekea kwenye masuala ya ukombozi wa mwanamke na nafasi na fursa ambazo wanawake wameweza kuzipata, lakini mabadiliko ya sheria, michakato mbalimbali ambayo inahusisha wanawake na makundi maalum pamoja na watoto.
Naam.
Kwa hiyo maandalizi ni mazuri mpaka sasa. Tunafurahi kwamba tayari tuna mgeni wetu maalum, lakini pia tayari tunategemea zaidi ya watu 1500 ambao watakuwa nasi kwenye hizo siku 4, lakini pia maandalizi ya mada gani zitaongelewa, kutakuwa na warsha, kutakuwa na hii inakaribisha wadau wote ambao wangependa kuwa na maonyesho. Kwa hiyo ni jukwaa la wazi, jukwaa huru ambalo linakaribisha wanawake, wanaume na watoto pande zote za Tanzania. Na tunafurahi kwamba tamasha hili pia tutakuwa na wadau wenzetu kutoka nchi zaidi ya 10 ambazo ni tofauti na Tanzania. Kwa hiyo tunafurahi sana na zimegusa pande zote za dunia kiukweli. Kwa hiyo tunafurahi na nikukaribishe pia kwenye tamasha.
Kabisa. Asante sana. Umegusia kwamba tayari mna mgeni na inaonekana ni karibu ile tamasha inafanyika. Labda kama sio siri yako kwamba mgeni rasmi atakuwa ni nani na itakuwa ni tarehe ipi na wapi mtafanyia, ingekuwa ni vizuri sana mtazamaji kapata kufahamu.
Asante. Tamasha hili ni Novemba.
Novemba.
Kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10. Na siwezi kusema ni mgeni rasmi kwenye masuala ya kiharakati, wote pale tuliofika ni wageni rasmi.
Wageni rasmi.
Hakuna ambaye ni maalum zaidi ya mwingine. Mwanamke yoyote, mtu yoyote atakayefika kwenye tamasha ajisikie kwamba yeye ndiye mgeni rasmi.
Mm. Naam.
Lakini tutakuwa na dada yetu ambaye ni anaitwa Mama Phumzile au Dada Phumzile Mlambo, ambaye yeye ni anatokea South Africa na atakuwa pamoja nasi, lakini pia ni dada kwa sababu kwenye masuala ya kiharakati alishawahi kuwa kiongozi mkubwa, msimamizi wa Umoja wa Mataifa, yani UN Women.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Kwa hiyo ni kiukweli kwetu sisi ni dada, yani ni mtu ambaye anatufahamu, anatujua, na katika uongozi wake alikuwa pamoja nasi na sasa hivi anakuja kusherehekea na dada zake.
Mm.
Kwa hiyo hata yeye ndo atakuwa kama mgeni maalum, ila pia kutakuwa na ushiriki wa viongozi mbalimbali ambao pia watakuwa sehemu ya tamasha hili.
Mhm. Mm.
Na wanawake wote kutoka maeneo yote ya Tanzania tunategemea watakuwepo wawakilishi wao kutoka kwenye vituo vyetu vya taarifa na maarifa, lakini kutoka kwenye asasi zingine za kiraia, wote watakuwa sehemu ya tamasha hili.
Mm.
Kwa hiyo natamani hata kwa sababu pia tumeweka wazi ushiriki wa watu ambao wangetamani kufika, kuna link ya registration ambayo ipo kwenye tovuti zetu genderfestival.or.tz.
Mhm. Naam. Mm.
Kwa mtu yote ambaye anatamani kushiriki, anakaribishwa kushiriki katika hizo siku 4.
Mm.
Kwa kweli ni siku ambazo zitakuwa na fursa, mafunzo mengi yatatolewa kwenye nyanja mbalimbali, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya ICT, masuala ya wanawake katika nafasi za maamuzi, masuala ya jinsi ya kueneza harakati, masuala ya ufeminia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu watarajie na wakae chonjo kusikia kwenye tamasha. Na natamani mtu asikose.
Naam.
Anayepata nafasi ya kufika kwenye tamasha atoe muda wake, hautoenda bure ndani ya hizo siku 4.
Mm.
Kwa anakaribishwa sana. Na kwa mshiriki ambaye ni Mtanzania wa kawaida, basi kiwango cha kushiriki ni 150,000.
Mm.
Na kwa yule ambaye ni anayetoka nchi za nje ni dola 150.
Mm. Naam.
Lakini pia kwa mshiriki ambaye angetamani kuwa na maonyesho au vikundi au tapo, labda una vuguvugu lako na unatamani kuja kuonyesha kazi kubwa ambazo unazifanya, basi ni 250,000 kwa ajili ya maonyesho.
Mhm.
Kwa hiyo nawakaribisha wote kiukweli. Sitamani mtu akose atakayesikia.
Sawa. Tangu umeanza kufanya maandalizi haya, mwitikio wa wadau uko vipi mpaka sasa?
Kwa kweli tunafurahi na tunashukuru kwamba kumekuwa na mwitikio mzuri wa wadau mbalimbali ambao wanashirikiana nasi, na sio tu wanaotoka kwenye sekta za asasi za kiraia, lakini pia hata wenzetu kutoka private sector na wao wamekuwa mstari wa mbele kuwa sehemu ya tamasha hili kiukweli.
Mm.
Lakini watu ambao wanatoa hizi legal aid, legal facilities, wadau wetu hata wa kutoka kwenye ngazi za serikali.
Mm. Naam.
Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mwitikio mkubwa na mzuri wa kuwepo kwenye tamasha. Wadau wetu wa maendeleo wote wamekuwa mstari wa mbele kusupport tamasha hili, kwa sababu tunajua ni tamasha la wote, ni tamasha huru, tamasha la wazi, na kila mmoja ukiongelea masuala ya kijinsia hamna ambaye anamwacha, kila mtu yanamgusa.
Mm. Kabisa. Mhm. Sawa, tusalie hapo, tutarejea tena. Mtazamaji wa Mlimani TV, kama kabisa ndo unajiunga nasi, tupo kwenye kipindi cha Mlimani la Asubuhi, ikiwa ni JAHARA kipengele cha kwanza. Tupo na mada hapa inayosema miaka 30 ya TGNP na tapo la ukombozi wa wanawake. Nipo na mgeni hapa Flora Ndaba. Flora Ndaba, tuangazie pengine kwa sababu wewe ni mzoefu wa haya mambo, yawezekana matamasha mengi ambayo umeshuhudia. Tupe tathmini fupi kutoka ulipoanza kushuhudia matamasha mpaka sasa, unaona mambo yako vipi?
Kiukweli matamasha yana faida kubwa sana.
Mm.
Kwa sababu kwanza kwetu sisi TGNP Huwa kabla ya kuandaa tamasha kubwa huwa tunaandaa matamasha ya ngazi za wilaya ambazo yanaleta watu pamoja kusherehekea mafanikio mbalimbali, kushirikishana mbinu na njia ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuleta usawa kwa nyanja zao.
Naam.
Tunajua watu wanafanyia kazi maeneo tofauti, wengine wanafanya kwenye maji, wengine afya, wengine elimu. Kwa wanapokutana pale kwenye tamasha ni kama sehemu ya kushirikishana njia.
Mm.
Bwana, huku kwetu sisi tulitumia njia hii kuleta mabadiliko fulani. Yawezekana mkitumia pia hii njia inaweza ikaleta mabadiliko. Lakini tunashirikishana pia uzoefu wa michakato mbalimbali ya kisera, jinsi inavyofanyika.
Mm.
Tunashirikishana uzoefu wa mavuguvugu mengine ya ndani na nje ya nchi, wanafanyaje kwa pamoja. Lakini bila kusahau kwamba kuna majanga ambayo huwa yanatokea yanatuathiri wote kwa ujumla, hakuna anayemwacha.
Mm.
Mfano mabadiliko ya tabia ya nchi yanawaathiri kila mtu.
Naam.
Sasa tunakutana na tunaambiana, jamani, kwa pamoja njia za kutumia jinsi ya kufanya ni hivi.
Yeah.
Lakini kuna maswala yanaibuka, maswala ya uwepo wa wanaume katika safari hii, katika vuguvugu hili, watu wanashirikishaje, male engagement ikoje kwenye upande tofauti tofauti.
Mm.
Tunaona asasi za kiraia zinazidi asasi. Dar es Salaam tu ina asasi zaidi ya 8,000 za kiraia. Kwa hiyo hao wote ni wafanya mabadiliko kwenye jamii.
Mm.
Kwa hiyo tunavyokutana kwa pamoja ni tunashirikishana njia na nyenzo na mbinu za kuleta usawa wa kijinsia kwenye nchi yetu.
Mm. Mm.
Na usawa huo ukiletwa hautomfaidisha TGNP peke yake. Utamfaidisha mama, baba, mtoto, hata anayezaliwa leo kuja kwenye dunia ambayo inathamini uwepo na inathamini nguvu kubwa ambayo huyu binadamu anaileta na kuthamini haki yake.
Mm.
Lakini pia tunashirikishana, tunajua kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea, mfano ya ukatili wa kijinsia. Ni kwa jinsi gani tunaweza kama mbinu hii ilifeli, tutumie mbinu gani nyingine.
Ah.
Kwa hiyo kiukweli ni sehemu ya kujifunza, lakini pia ni sehemu ya kupata ujuzi na mbinu mpya. Na kwa miaka hii yote toka tamasha la kwanza mpaka hili la 10, kwanza kwa kwamba tamasha linaendelea, hiyo tayari ni fanikio.
Mm. Mm. Kabisa.
Inaonyesha kwamba kuna umuhimu wa matamasha, ndio maana hata wadau wa maendeleo wanatusaidia na kutusapoti kwenye kuendesha matamasha haya.
Mm. Mm.
Lakini linapokuwepo lingine linatupa tafakuri kwamba ni kwa jinsi gani tutaboresha masuala ya wanawake na masuala ya kijinsia ili kuhakikisha kwamba tunayapatia suluhu.
Mm.
Tukumbuke pia tamasha hili linakuja katika wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kuna madai pale ya wanawake kuingia katika nafasi za maamuzi, kutamani kuwa kwenye hizo nafasi, lakini tuko kwenye mchakato wa kumaliza dira yetu, dira ambayo inaenda kumaliza miaka 25.
Mm.
Kwa hiyo ni michakato mikubwa sana ambayo kiukweli inatuhitaji tukutane kwa pamoja na kutafakari kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo nipende kusema mafanikio ya tamasha ni makubwa na tunategemea makubwa kwenye tamasha hili, na pia ujio wa wadau kutoka nchi mbalimbali pia unaonyesha wigo ambao tamasha elimu ambayo wigo wa elimu ambayo tamasha lita provide, kwa sababu wanakuja pia watu kutoka sehemu tofauti ambako labda mambo yanayotokea kwenye nchi yetu yanatokea pia kwenye nchi zao, ila pia wao wana suluhu zao, watakuja kushirikishana nasi hizo suluhu.
Makubwa. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni tamasha kiukweli ambalo tunalitazamia na tunatamani vile tulivyolipanga na vile na kwa sababu TGNP haijapanga peke yake, haijaandaa peke yake, imeandaa pamoja na wadau wake na washirika wake.
Mm. Mm.
Kwa jinsi tulivyovipanga na umoja ambao tunao kwenye kulipanga tamasha hili, tunategemea mafanikio makubwa baada ya tamasha, wakati wa tamasha, lakini hata kabla ya kuja tamasha lingine kwenye hii miaka miwili na mambo makubwa ambayo yataendelea kwenye hii miaka miwili, tunajua bado tamasha litakuwa ni chachu ya mafanikio haya.
Sawa. Vipi serikali inatoa mchango gani kwa tamasha hili au mnashirikiana vipi na serikali?
Kiukweli tuna ushiriki mzuri.
Mm.
Kwanza ujio tu wa mtu kutoka sehemu tofauti na nchi yetu tayari inaonyesha kwamba tuna ushirika mzuri na ngazi zote za serikali, kwa sababu wao lazima tupate idhini, lazima wawe na taarifa, lazima watupe sapoti, lakini tunapata pia sapoti hata kutoka katika Wizara yetu ambayo ni wizara mama inayotusimamia, lakini hata viongozi mbalimbali wa serikali ya juu pamoja na zile serikali ambako vituo vya taarifa na maarifa tunakotokea kwenye halmashauri, lakini hata mkoa wetu wa Dar es Salaam, halmashauri yetu ya Ubungo, kwa hiyo ambako TGNP ipo.
Mm. Sawa kabisa. Mm.
Kwa hiyo ushirikiano upo na sapoti ipo, ndio maana hata ukienda kwenye peji zetu tunasimama kidete kulitangaza tamasha.
Mm. Kabisa. Tulizungumza.
Ndio.
Ya, tunapoelekea mwisho, unadhani changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo kwenye maandalizi mazima, labda kwenye matamasha yenu mnapokuwa mnafanya? Mm.
Kuna changamoto ambazo tunasema ni nje ya uwezo. Najua mfano sasa hivi kuna El Nino inasikika. Sasa lazima tujiandae kwamba ikitokea hawa watu 2000 zaidi ya 1500 tutafanyaje kwa pamoja.
Mm. Yeah.
Hiyo ni changamoto ambayo iko nje ya uwezo, lakini zaidi sana hakuna changamoto ambayo inashindwa kutatulika katika wakati ule inapotokea. Ndio maana watu huwa tunatengeneza risk mitigative strategies ya kwamba kikitokea hiki tutafanya hiki. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa tumejiandaa na tunajua kwamba hatutegemei changamoto ya kututoa nje ya reli zaidi ya hiyo niliyoitaja ambayo ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini yeah. Kwa hiyo mimi kiukweli nasema nategemea, kwa sababu ni tamasha la watu wote na wote pale huwa tunakuwa macho, wote tunakuwa masikio, wote tunakuwa mdomo.
Mm.
Kwa hiyo unapokutana na wanaharakati wote wamekutana, hata chochote kikitokea yaweza kikatatuliwa hata bila wewe kufahamu kwamba kuna kitu kilitokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutegemee ulinzi, usalama, amani na tamasha ambalo litakuwa la kusheheni kwa hizo siku zote nne. Na huko nyuma pia tumeweza kuwa na matamasha ya aina hiyo. Kwa hiyo tutegemee mazuri, tuwazie mazuri.
Na hapa kidogo tu tugusie hapa, unadhani wanaume watakuwa na mwitikio mkubwa sana? Kwa sababu nimeona hapa umeweka tu kwamba ni ukombozi wa wanawake na kuna sehemu imegusia kwamba na wanaume wanakaribishwa. Nadhani watakuwa na mwamko mkubwa wanaume, hawajaona hapa kwenye mada yetu kuu.
Kwenye mada kuu imejaribu tu kuonyesha ni wapi tunatoka na tunaenda wapi.
Mm. Mm. Naam.
Kiukweli tuende mbele turudi nyuma, lakini masuala ya wanawake kuna changamoto kubwa kwenye jamii zetu, na hata uanzishwaji wa TGNP, ndani ya vitu vingi ambavyo vilifanya ilianzishwe masuala ya structural adjustment programs, lakini pia nilikuwa ni swala la mkutano mkubwa wa wanawake ule wa Beijing.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndo historia yetu, ndiko tunakotoka.
Kabisa. Sawa.
Ila hata tunavyoendelea na hii historia tunatambua umuhimu na mchango wa wanaume katika vuguvugu hili, katika tapo hili.
Mm. Mm.
Na tunashukuru kwamba wapo ambao ni machampion, wapo ambao wameelewa ajenda na wanaona umuhimu wa ajenda hii ya ukombozi wa mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo tunavyosherehekea, hatuwezi kusherehekea peke yetu. Lazima na wao wapo, na ninawakaribisha sana kutoka nyanja tofauti. Tumekuwa na majukwaa ya safe space au majukwaa huru ya wanaume, na tunao machampion wanaume ambao watakuwa sehemu ya tamasha.
Mm.
Lakini hata wewe baba ukisikia masuala ya kijinsia, wewe kaka ukisikia masuala ya kijinsia, huwezi kujiondoa, kwa sababu tunayemuongelea ni dada yako, ni mama yako, ni mtoto wako yawezekana.
Mm. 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 Kabisa. Sawa.
Kwa hiyo
Sawa, nikushukuru sana.
asante, nashukuru.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ndo tunatamatisha mada yetu siku ya leo, ambapo nilikuwa na Flora Ndaba kaelezea mambo mengi kabisa, ambapo amegusia kwamba wanaume wote wanakaribishwa wasijitoe kwenye tamasha hili. Jina langu naitwa Andrew Nehemia. Usiwe kando ya televisheni yako, JAHARA sehemu ya pili inakuja kutoka hapa Mlimani TV.